Kuota ndoto sio shida, kila mmoja anaweza kaota ndoto, ila kiwango cha Mungu kusema na mtu kupitia ndoto tunatofautiana. Kuna huyu mtu ambaye yeye huonyeshwa mambo yaliyo juu ya anga na Mungu. Anaweza kuona maandishi juu ya anga, anaweza akaona ishara au viashiria juu ya anga, anaweza akaona viumbe juu ya anga. Kama umewahi kuota ndoto hii, kuona kitu chochote juu ya anga, basi ujumbe huu ni wa kwako. Mungu anaweza kukupa majibu ya maswali yako kupitia vitu vinavyoonekana kwenye anga, ili mradi kukupatia wewe mwelekeo wa kuifikia hatima yako. Mfano mzuri ni wana wa Israeli wanasafiri kwenye jangwa. Ni kweli wameambiwa wanaenda Kanani, ila Kanani hawajui mahali ilipo, hawajui hata ile distance iliyoko kuifikia Kanani. Lakini Mungu akawa anawapatia nguzo ya moto pamoja na wingu juu ya anga. Kwa hiyo wingu liliposimama liliwapa wao kwa wingu lilipotokea juu ya anga liliwapa mwelekeo kuifikia Kanani. Na ile nguzo ya moto ilipokaa mahali ikaweka kambi, basi na wao walikaa hapo wakaweka kambi. Unapoona kitu chochote juu ya anga, fahamu ya kwamba kimejaa maelekezo ya kimungu na kipo special kwa ajili yako. Kama ikitokea umeona na haujakielewa, ni mara 10 mtafute mtu mwenye maarifa akusaidia kuelewa. Zaburi ya 19 mstari wa kwanza, Biblia inasema mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Kumbe anga lina uwezo wa kutangaza kazi Mungu aliyoitenda kwa ajili ya maisha yako. Mwenye sauti hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Nashukuru kwa kushare video hii, kulike na unaweza ukacomment pia kile ambacho unapenda nije hapa nikifundishe kama somo. Kwa wewe ambao unahitaji kujifunza zaidi na zaidi, tuko na group ya WhatsApp. Unaweza ukaandika message kwenye WhatsApp kupitia hiyo namba unaiona kwenye screen yako hapo, andika neno niunge, tutakuunganisha na utakuwa mwanafamilia wa madhabahu ya maombi. Kuna hivi vitu vitatu vizingatie sana kwenye ndoto ya kuona kitu chochote juu ya anga. Kitu cha kwanza ni maandishi, na maandishi haya yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna maandishi ambayo ni ya herufi na kuna maandishi ya namba. Maandishi haya yote huwa yanaleta matokeo kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukamwona mtu mmoja ni mfalme anaitwa Belshaza. Biblia inasema aliona maandishi yameandikwa Mene, Mene, Tekeli na Pelesi. Maandishi hayo ni mafupi sana, lakini ukija kuyatafsiri na hayajaandikwa kwa lugha ambayo ilikuwa ni ya kawaida, ni lugha nyingine kabisa ambayo sisi tunasoma kwenye Biblia. Ni maneno machache, Mene, Mene, Tekeli na Pelesi. Lakini Mene maana yake Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli maana yake umepimwa katika mzani nawe umeonekana kuwa umepungua. Pelesi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Ukiona hapo ni maneno machache, ila kwenye fasili yamebeba maelekezo mazima ya ufalme wa Belshaza. Juu ya anga unaweza ukaona neno tu limeandikwa uzima. Unaweza ukaona neno limeandikwa uponyaji. Moja kwa moja wewe umeitwa kwenye karama ya kuponya. Unaweza ukaona juu ya anga pameandikwa Yesu ni jibu. Maana yake habari yako waambie watu kwamba Yesu ni jibu ya mambo yote. Kipengele B nimesema kuna namba. Unaweza ukaona Yusufu anaota nyota 11. Idadi ya vitu unavyoviona juu ya anga ndio idadi inayoleta matokeo katika ujumbe uliopewa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni farasi watatu wana maana. Namba yoyote au idadi yoyote unayoiona kwenye anga unastahili kufahamu ina maana gani kwenye ulimwengu wa roho. Na kama ukiwa umeota lugha yoyote, maana unaweza ukawa unajua Kiswahili lakini ukaona maandishi ya Kiingereza. Unaweza ukawa unajua Kiingereza lakini ukaota maandishi ya Kiarabu. Endapo tu ulipewa maandishi na hukujua maana yake, basi unaweza ukanitafuta nikakusaidia. Maana Mungu amenipa maarifa ya kufasiri lugha yoyote ambayo iko chini ya mbingu, endapo tu ikiwa ni ujumbe Mungu amekupatia. Kitu cha pili cha kuzingatia ni ishara au viashiria ambavyo unaviona juu ya anga. Kwa mfano, ukiona upinde wa mvua huonyesha agano baina ya wewe na Mungu. Unaweza ukaona wingu zito sana limetanda kila mahali, ni ujumbe ya kwamba kuna majira yanakuja kutokea mapya. Unaweza ukaona ishara ya kupatwa kwa jua, ni ndoto, lakini unaona jua linaingiliana na mwezi, ilikuwa ni mchana, mara ghafla ikawa giza. Hivyo vyote sio vitu vya kupuuza, ni ujumbe Mungu anakuwa amekupatia. Kitu cha tatu, unaweza ukaona viumbe. Kwa mfano, juu ya anga unaona mtu. Mtu yoyote unayemuona juu ya anga huashiria uungu ndani yake. Sasa hapo ndo utaanza kutofautisha kulingana na mtu ulivyomuona, matendo yake anayofanya juu ya anga, sura yake, mavazi aliyovikwa, kwa Sababu anaweza kawa yuko juu ya anga lakini yuko uchi. Anaweza yuko juu ya anga lakini anarusha risasi zinakuja duniani. Kwa maana inatofautiana kulingana na vile yule mtu juu ya anga unavyomuona alivyo. Unaweza kuona viumbe mbalimbali, unaweza kuona farasi. Unapomwona farasi huwakilisha roho inayotawala katika eneo fulani. Ndio maana ukisoma Ufunuo 6 utaona pale roho za farasi nyingi sana, ziko zaidi ya 7. Unaona njiwa juu ya anga, maanake ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu. Kama umewahi kuona kitu chochote juu ya anga, najua kabisa Mungu alikupatia majibu na Mungu alikwisha kukujibu juu ya maswali yako. Labda kwa sababu hukupata maarifa ya kuelewa kitu gani Mungu amekupa. Kwa sababu juu ya anga tu unaweza ukapewa maelekezo hata ya huduma yako, usimamaje, utembee kwenye wito gani na kipi ukifanya utafanikiwa. Na uzingatie neno hili, sio kila mmoja anaweza kuota mambo yaliyojaa utukufu wa Mungu juu ya anga. Mtu anayeweza kuota vitu viko juu ya anga ana uwezo mkubwa zaidi wa kufunuliwa siri za kimungu kupitia ndoto. Amen. Barikiwa sana. Ninakupenda. Ninaomba share ujumbe huu kwa kadri uwezavyo ili na wengine wazidi kupokea maarifa haya. Amen.